Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana.
Okay, now tupo na ile couple ambayo zimefanya vizuri sana huko Nigeria, na kwa kuanza kabisa moja kwa moja tuanze na couple yetu ya siku ambayo hii couple ndo imeweza kukusanya couple zingine zote na mpaka tukazidiscuss na kuziona kwamba zimefanya vizuri. So couple hii hapa ya kwanza ni ya Jux na Priscilla, na hii ndiyo outfit yao namba 1 kwenye traditional wedding. Hii hapa ndio wameweza kuivaa na kupiga nayo picha na kutuintroducia sisi kwamba yes guys, leo ni siku yetu ya traditional wedding. So hongera sana kwa Jux na Priscilla. Wamechagua muonekano huu hapo ambao wewe unauona, kuna pinkish hapo, kuna bluish kwa wote wawili. So hongera sana kwa upande wao, wameweza sana sana sana, na shughuli ni kubwa kama ambavyo umeona, imekusanya watu wengi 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 maarufu, kwa sababu familia ya msichana huko Nigeria ni familia ambayo inajulikana, ni familia ambayo yenye heshima, yenye wadhifa, na wanafahamiana na watu wengi wengi ambao watu hao pia wana wadhifa huko Nigeria. So hongera kwa Prisi, na sasa hivi hongera kwa mke na mume hawa hapa, kwa sababu walishaoana lakini wanaendelea kufanya mwendelezo wa shughuli za harusi yao. Kwa hiyo leo ni harusi ya kimila kwa tafsiri nyingine kwa sisi ambao sio Waingereza. Yaani leo ni harusi ya kimila ya Jux na Priscilla, ambapo wanatumia mila ya Nigeria kwa sababu binti yao tayari ameshaolewa Tanzania. Sasa leo wanamuozesha kimila huko Nigeria. Kwa hiyo ndio traditional wedding ambayo tunaizungumzia hapa siku ya leo. Na hii ndio mionekano ambayo tayari umeshaiona, mionekano ya furaha, mionekano ya tabasamu, mionekano ya matumaini ya maisha mapya ambayo wawili hawa hapa wanaenda kuyaanza rasmi kabisa, au pengine wameshayaanza, wanaendeleza mwendelezo huo. So picha mbalimbali zimepigwa kama ambavyo unajua kawaida ya siku ya harusi, picha nyingi zitapigwa za ukumbusho, kuweka kumbukumbu za familia hizi zikae kumbukumbu milele na milele, hata watoto wajukuu waje wazione kwamba this was our day na imefanyika kwa ukubwa, yani ile mbaya. Huko Nigeria wameweza kusimamisha shughuli baadhi ya watu kwenda kuhudhuria harusi hii hapa, lakini hata sisi huku Tanzania tumesimamisha bwana shughuli zetu, tumepanda ndege tumeenda huko Nigeria, lakini pia wengine tumeweka bando zetu kwenye simu kufuatilia shughuli hii hapa. So watu ni wengi, wageni ni wengi ambao wameenda. So kwa kumalizia tu niseme kwamba hii ndio couple namba 1 ambayo tumeanza nayo na imebamba kweli kweli, kama ambavyo unaona hapo pete zikivalishwa upya, a wife, a wifey, huyo ndio Jux mke wetu, tumemchukua mazima mazima. Sasa basi ngoja nikupe kionjo kidogo kabla hatujakwenda kwenye couple namba 2. So kionjo kidogo kinakuja hapa, hichi hapa kionjo hapa, baada sasa ya maharusi kufungishwa ndoa ya kimila na mambo yamekuwa yente, tunaanza kuonyeshwa sasa vionjo kama hivi jamani. Haya, najua umefurahi na maana mimi nimefurahishwa sana na kilichoendelea. So tunakuja kwenye couple yetu namba 2 ambayo iko Nigeria na yenyewe nayo imependeza sana, lakini most of all inapendeza kwa upendo ambao wanao wawili hawa hapa. Huyu hapa ni Yasinta mwanamke na mwanaume ni Jinako. Jinako kama unavyomjua ni wale kati ya groomsmen wa bwana harusi Jux. Kwa hiyo yeye pia ni ameoa na mke wake wa miaka mingi na wana watoto tayari. So wanapendana mno mno mno, na kama unavyoona wamekuja Nigeria kwenda kusherehekea harusi ya rafiki yao kipenzi, na yeye pia ameacha ukapela, anaingia kwenye maisha ya ndoa kama ambavyo wao wapo kwenye ndoa. So hii ni best couple. Ni couple ambayo imependeza kwa mavazi kama ambavyo unaona, lakini ni couple ya mfano wa kuigwa kwa sababu wana ndoa takatifu ambayo wameifunga na wanaiheshimu, na mpaka leo hii tunaona wanapendana na wanazidi kupendana na kunawiri kwenye mapenzi. So baada ya couple ya Jinako tunakuja kwenye couple hii hapa sasa. Pambe yetu hii hapa, couple ina shege nyingi, couple inashengesha nyingi sana. So huyu ni Billnass na Nandy, na hii ndiyo mionekano yao huko Nigeria kwenye JP 2025. So Billnass akiwa na suit, lakini kwanza kabla kumtazama Billnass ni kuonyeshe kidogo mama wife Nandera, huyu hapa, huyu official Nandy, yes, Faustina Mfinanga ndio majina yake. Tumekutambua mama, tumekuverify, wewe uko juu sana. Upande wa fashion umependeza, upo very simple lakini demure, yani umependeza kwa kweli mama, wewe ni wife kabisa, wife material, wife Hosh Karamai. Hey, haya, umependeza sana mama. Tuendelee sasa, baada ya kuangalia vazi lako wewe ukiwa umependeza, sasa tuje kwenye upande pia wa kapo yako, yani ya ubavu wako ambao ndo Billnass, Bill Nenga, Mr and Mrs Nenga, ndo nyinyi hapo na mnapendezana wenyewe. Ehe, so baada ya kukuangalia wewe, twende sasa kwenye pictures tofauti tofauti ambazo mmeweza kupiga. So hii hapa ni outfit ya Nandy huko kwenye JP 2025. Natumaini umeiona kwa makini kabisa, akiwa amechanganya hiyo goldish fulani hivi, lakini amechanganya na mocha mousse ambayo ndio rangi ya mwaka 2025. So huyu hapa, huyu ni Nandy na nani na Nenga na Billnass, Mr and Mrs Williams. Wewe wamependeza sana bwana, umeona mambo hayo eh? Suit amazing, very classic, very simple, yani wamependeza, wapo kiharusi zaidi, na kama mastaa wameweza kuwakilisha kwa namna ambayo unaweza kuona wakitazamana kwa mapenzi kabisa, wakitazamana kisuperstar kama ambavyo na wenyewe pia ni masuperstar. So baada ya kuangalia Nandy na mwenzake Nenga, Mr and Mrs hawa kapo nzuri ya muda wote, twende kwenye kapo nyingine ya wafanyabiashara, ambapo kapo hii imeibuka na kuwa gumzo sana kwenye midomo ya watu kwa sababu hawakutegemea kama wanaweza kufanya mambo mengi makubwa kama hivyo. Wamekuja huku, wamesafiri kwenda Nigeria na kuhudhuria shughuli ya Jux. So imewafanya watu wengi wawe surprised, lakini ndio hivyo, watu wana fursa na wameweza kwenda. So kapo nzuri sana hii, kapo ambayo imefunga ndoa. Hawa ni wanandoa wachanga, lakini kama unavyoona ni wadogo na ni wajasiriamali ambao wanafanya vizuri sana. Hawa ni wafanyabiashara jamani. Give it up to couple ya Lavish na Dasut. So couple ya Noeli na Grace ndio hii hapa. Hao ndio majina yao, wamependeza sana sana sana, wameua, wamefunika. Yani mwanaume safi, mwanamke safi, yani wamenoga ile mbaya. Naomba nikae kimya tu uangalie movement zao na kila kitu. Sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment.